E bwana, mambo vipi? Kama kawa kama ile, hii ni MULLAH Media, SanaaNiKipaji ndio kipindi ambacho kiko online this time. Leo hii bwanangu, tumepita mitaa fulani hivi ya kujidai, alafu namwagilia moyo kistaili kama hii hapa hii. Leo tumekutana na mshikaji anaitwa KNOVAH, ni mshikaji ambaye anafanya game la Bongo Flava. Tuende tukamsikia mshikaji anasemaje. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtazamo wako ni G Moss G Walawala, toto la Machaula. Twenzao.
I choose you, are my one and only love you. Baby, you're my desire. Pili umeniteka teka, let me love you. Mapenzi yako ni fire. I'm gonna follow your step, señorita. Yeah. It's a boy KNOVAH, man. Yeah, hiyo ni nyimbo yangu ambayo soon nimetoka kuiachia.
E bwana, nasikia yani sijaionaga msanii ambaye ana melody kama huyu mshikaji, yani mshikaji ambaye sijajua anafuata miondoko ya nani. Wewe hivi msanii gani ambaye unafuata miondoko yake? Ulicha kufuata miondoko yake, akitokea hata leo hii akisema mshikaji, nataka tufanye ngoma mimi na wewe, unaweza kukubali chapu bila kuwa na wenge yoyote?
Yeah, for real kabisa kutoka moyoni mwangu. Msanii naye ambaye ananiconvince kwa uimbaji wake na pia waga napenda kumfuatilia mara kwa mara. Wa kwanza naweza nikamchukua ni Rayvanny.
Rayvanny. Kwa nini Rayvanny?
Rayvanny mziki wake kiukweli, yani umenifundisha vitu vingi. Ya, umenifundisha vitu vingi.
Kuna baadhi ya vitu nasema da, Rayvanny anatisha kinoma noma.
Ya,
Au umemfagilia kwa sababu ni mzao wa nyanda za juu kusini, ukasema kwa vile ni brother one day ata bless tu kipaji changu.
siwezi kusema hivyo.
Kwa hiyo tuweke chini ya kapeti uongo.
Ya, for real kwamba ni msanii tu ambaye yuko vizuri na kazi zake kweli mimi mwenyewe zinani
Paka sasa una ngoma ngapi paka sasa?
mpaka sasa kwa ngoma ambazo nimeshaziachia tayari ni ngoma mbili.
Ngoma mbili. Ya kwanza
Ya kwanza ambayo niliachia ni Let Me Sing, na ya pili pia ikaja kuiachia.
hiyo ya kwanza ulirekodi kwa nani?
Nyimbo yangu ya kwanza hiyo ambayo niliachia nilirekodi kwa Zombie Nation. Ya, na ya pili pia nikaja nikarekodi kwa Mura.
Hii ya pili ni ngoma ambayo umefanya lile au umeshirikishwa?
Hii ni ngoma ambayo mimi binafsi ni ya kwangu, lakini nimemshirikisha msanii.
Nani wewe tumjue mwanangu tuso, au kwa sababu bado haijawa official sana, mwamua kwanza utulie, watu tuone maajabu.
Ya, kwa sasa sidhani kama itakuwa ni vyema nikimtaja.
Au sio?
Ya.
Kwa hiyo una maunyama ambao unajua kabisa nimeyaweka, siku ya kuyaachia maunyama yangu watu wamepata moto.
Ya.
Eh bwana, umetisha sana. Eh bwana, mpaka sasa hivi una management au ndo bado unatafuta management?
Kwa sasa sina management yoyote. Kwa hiyo nipo kwenye process pia za kutafuta management kwa sababu nahitaji support kwa muziki wangu.
KNOVAH, ushaingia kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano ya, nipo kwenye mahusiano mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Ndio.
Hivi kwa mfano ikatokea bosi au mwanamke yoyote ambaye amependa mziki wako akataka awe meneja wako, je, utakuwa uko tayari au ndo utawait kwa sababu uko kwenye mahusiano?
Kwa mwanamke siwezi kusema kwamba inaweza ikaleta shida yoyote. Kama yeye atakuwa tayari kuni manage, yani kama msanii, yani kuni manage ukitoa na mambo mengine, nipo tayari, tunaweza tuka survive fresh.
E bwana, hii nimeona kwa wasanii wengi ambao ni wasanii wa kizazi kipya, licha kizazi kipya na wasanii ambao ni wa new generation, wamesema kwamba yani kumanagementiwa na mwanamke kwao inakuwaga ni ngumu sana, kwa hususan kwa wale wasanii wa kiume. Wanasema kwamba huwa wanawahitaji kimapenzi. Hii kwako unaona ni lili au so kweli?
Hiyo ipo kwa jamii yetu sasa hivi, hayo mambo yapo sana tu.
Sio kwa kiume, sio kwa kike.
Ya, yani kwa jinsia zote waga inatokea kitu kama hicho.
Hivi kwa nini asilimia kubwa wa wasanii ambao ni wa new generation huwa wakiingia tu kwenye lebo, wakishaanza kuonekana huwa wanagwaya ile lebo? Hivi tatizo linakuwa wapi? Inakuwa kwenye management husika au lebo husika au ni wao tu kujimwambafai kujiona watu wa tofauti?
Unajua sisi wasanii tuna tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wengine ile hatua akishaivuka wakiona kidogo wameanza kuwa watu, yani katika mziki sasa wanakuwa na dharau fulani hivi kwamba Anasahau alikotoka. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema siwezi kudharau kitu ambacho kimenifanya mimi nivuke hatua fulani.
Nimemsikia KNOVAH amezungumzia nini? Amesema kwamba anahitaji supporter, anahitaji management, yeye yuko free, na kama kuna lebo yoyote ambayo anaweza mkaweza kumuelewa mshikaji kwa game ambayo analifanya, milango iko wazi. Mcheki mitandao kwenye Instagram yake, Facebook, Twitter and YouTube. Angalia pale video yake, ukipenda adorosha comment yake na namba zake atakuachia hapo chini. Bwana KNOVAH, swali la kizushi, ni kitu gani ambacho wewe private unakipenda sana, unakipenda katika maisha yako yote, unasema hichi kitu nakipenda, afu hautaki familia yako au wazazi wako wakifanya au jamaa yako yote akifanya, lakini wewe unakipenda sana?
Hilo swali kidogo inanipa utata,
Kwa nini?
kwa sababu kwa vitu ambavyo navipenda sio kimoja, lakini kile ambacho umesema ambacho nakipenda sana,
Ila hutaki kabisa familia yako au washikaji zako waje kukifanya, ni kitu gani?
kusema kwamba asifanye mtu hapo inakuwa ni ngumu, kwa sababu siwezi jua mapenzi ya mtu.
Bwana, jamaa amekwepa swali letu. Mtazamaji, wewe dondosha comment yako hapo chini na tujibu kwamba ni kitu gani ambacho wewe private unakipenda sana kukifanya, ila katika familia yako au mashikaji zako utaki kabisa wajaribu kukifanya hicho kitu chako, afu tuambie sababu ni nini. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Moss G Walawala. Tunaenda kumaliza kiivo.
Shukrani za dhati ziende kwa MULLAH Media ambao wanafanya vijana wadogo wadogo wanamuziki ambao underground tuonekane katika jamii.
Bwana, una maneno gani ya kuambia mashabiki zako, wapenzi wa game ambao unalifanya wewe hapo?
Ya, mimi napenda kuambia kwamba watarajie kazi nzuri kutoka kwa KNOVAH. Pia wasiache kupitia kwenye akaunti yangu ya YouTube kusearch jina KNOVAH, na Facebook pia napatikana kwa jina hilo hilo. Pia nahitaji sana support yenu. Ya, nahitaji sana support yenu.
Bwana, umetisha kinoma noma. Nadhani tunamaliza kiivo. Ila tuondoke sasa hivi mwanangu, kwa sababu ndo time yenyewe ya kumwagilia moyo. Tuachane glass hivi hivi. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Moss G Walawala, toto la Mama Chaula. Tunaingia zetu ndani kuendelea kumwagilia moyo. Sha!